Inamtia mtu unajisi. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo ambayo yametajwa hapo ambayo yanatutia najisi. Ya kwanza imesemekana ni mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. So brothers and sisters, we should reconsider what we think. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo entrance kubwa sana kwa maisha yetu binadamu iko wapi?
Hiyo ni joto imempiga.
Kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo ufanye chochote kile, unapanga umefanya nini, umewaza. Semeni mawazo. Yes, entrance kubwa iko hapa. Before ufikirie nataka niende ninunue mkate, si lazima ufikirie kwanza. Na hii chai nitakunywa na nini? Niende ninunue nini? Mkate. Bwana Yesu asifiwe. So mawazo mabaya, najua watu wanafikirianga, hata tuko watu hapa, lakini kuna watu wanafikiria vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. So hapa mawazo yetu, wacha tukue na mawazo mema. Tusikue tu watu unajua kuna watu, unaweza pata kuna mtu akikaa tu hivi kwa nyumba yake anafikirianga tu mtu akuja afungue mlango amkimbize, mara mtu tu anaweza kuja, kishetani kinaweza tokea pale kwa kona. Bwana Yesu asifiwe. Ajifikiriangi mambo mazuri, ajifikirianga tu mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unazidi kufikiria mambo mabaya, then mambo mazuri utatoa wapi kwa maisha? Kama mawazo yako yote tu ni negative, unafikirianga tu vipi? Hata ukiambia mtu tupite nje, anakwambia we na tukishikwa na majambazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie na tujaribu kuapply ile kazi. We na tukikosa kupata. Bwana Yesu asifiwe. Situende mahali fulani. We na tukipata ajali kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Mshaiona hiyo mambo inatendeka zaidi. So nataka tuwe watu wa kufikiria mawazo mazuri, tuwe watu wa kuwaza mawazo mabaya, maana hiyo ndio kitu ya kwanza yenye imewekwa kuwa kudefile watu.
Hiyo ni ya mwalimu.
Kuna watu ambao wanawaza mambo mengi sana.
Hizi ni expensive.
Haya, kama mfano wa sinema, sinema zenye tuna watch huku kwa TV, si hizo vitu zinakuanga ni mawazo tu, si ya kitu ina real. Hawa tunaonanga hapo watu wanacheza cheza hapo, wanauana, sijui wanafanyana nini hapo nyuma ya kuna kwa na cameraman ndiye anachukua. Bwana Yesu asifiwe. So wewe unaogopa, wewe unasikia kweli hii kitu inatendeka, lakini in real sense hakuna kitu inaendelea. Hiyo ni mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili tuyakimbia tuseme ni usherati. Usherati kila mtu anajua usherati ni kusema nini. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi mpaka watoto wadogo wanajua nini usherati.
Usherati.
Kitambo usherati ulikuwa ya watu wazima. Siku hizi ni ya watoto, watu wakubwa, wazee, vijana. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna watoto wadogo wako na sponsor, si ndio? Unapata ushetani sasa, usherati imeunganishwa mzee wa 60 years na mtoto wa 20. Pa usherati. Kwa hivyo usherati imekuwa ni silaha kubwa sana ambayo shetani anatumia. So chochote ambacho kinaenda katika njia ya usherati ufanye nini? Uepukane nacho. Bwana Yesu asifiwe. Wizi, tafadhali tutasikizana leo, tuache wizi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameonaiba sana, hata kazini si watu mnaibanga, si mnaibanga kazini.
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kunyamaza. Watu wanaibanga, mnaiba hata wamama. Siku hizi kwanza wezi wengi ni wamama, wanaibianga mpaka mama mboga. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kununua mboga, mnaiba kitunguu. Mama mboga akiangalia hivi, wanachukua kitunguu na yako mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Unaiba nyanya, unaiba kitunguu. Haya, wengine wanaibianga wazee wao usiku kama wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Unaingiza mkono kwa koti, unaenda unatoa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaibia wazee usiku. Haya, wewe ukiwa hapo unatembea kwa barabara, unaona mtu amezubaa, unachukua kitu yake. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo wizi tunafaa kuepukana nayo. Ingine tumeambiwa ni uuaji, mambo ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea kifo, najua watu wauani sana, lakini kuna hii kitu ambayo inaitwa abortion. Bwana Yesu asifiwe, ambayo imejaa. Wakati unafanya abortion, hiyo ni mauaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema unajua mtoto wangu alipata mimba, hasa unajua ndio aendelee na masomo. Haikuwa mtoto, ilikuwa tu damu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni uuaji ambayo tunafaa kuachana nayo.
So ni heri tuwachunge watoto wasipate mimba, ndio tuepuke kufanya nini? Mauaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwenzako amekukosea, hakuna haja ya kumuua, heri muachane. Kama wewe ni bibi na bwana, kila mtu aende kwao. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unaua mtu, una defile mwili wako. Ingine ni usinzi. Bwana Yesu asifiwe. Usinzi ni ile inafanyika sana sana kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu ako kwa ndoa lakini ametafuta mpango wa nini? Mpango wa kando. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ina defile mwili wako, ina defile ndoa yako, ina defile maisha yako. Utapata kwa ndoa, lakini ndoa iko na mahangaiko, unazunguka, unatafuta, hakuna kitu mzuri inakuja, wewe tu ni magonjwa kila wakati visirani. Kumbe ni hiyo usinzi unafanya ndio ina defile mwili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni tamaa mbaya. Tamaa, tamaa, tamaa. Ukiona mtu na dress mzuri, hata mimi I wish ningenunua ile nini, ile dress. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia jirani kwake kunanuka nyama, wewe unapika sukuma, unaanza kutamani. Sema, kwani mimi na mimi nitapata lini nipike nyama? Huyu bwana wangu ama huyu mke wangu sio mzuri. Anafaa pia mimi amenilisha sukuma sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tamaa tunafaa tuachane nayo. Tamaa, wengine wamevaa kiatu mpya ya Christmas, wewe unaanza tamaa. Hiyo tamaa tunafaa tuachane nini? Tuachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine inaitwa ukorofi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mkorofi ni mtu mwenye anakuanga, mtu mwenye ako na kelele kila wakati, mtu mwenye hana amani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni kichwa ngumu kila, yani akiingia hapa kwa hii kanisa lazima kutakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Akifika sokoni hivi lazima shida ipatikane pale. Bwana Yesu asifiwe. So mtu kama yule ambaye ni mtu mkorofi, kutumia hiyo ukorofi yake anajidefile kimwili. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa mtu mkorofi, mtu mwenye kila wakati tu kitu kidogo lazima upige makelele, kitu kidogo lazima ukoseshe watu wa, hata mtu akikukanyaga kidogo hivi lazima ikuwe ni mambo, anakuambia tu pole, sikuwa nakuona, lakini lazima kukuwe ni drama mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ingine tumeona pale inaitwa hila, ambayo ni uongo. Hila inamaanisha uongo. Uongo iko tu hapa Vanilla. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua hiyo maneno, si ndio? Tuko wapi? Tuko hapa Vanilla. Saa hizi ni saa 8, tunaelekea saa 9. Lakini tuko wapi? Tuko Vanilla. So tunafaa tuachane na uongo. Umeona? Yeah, tunafaa tuachane na uongo, maana uongo inatuweka mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni ufisadi, mambo ya kupeana hongo. Hongo tuachane nayo. Lazima uongane ndio uingizwe kazi, lazima uongane ndio upite wengine line. Unaenda hospitali umechelewa, unaongana, unapelekwa huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wazee tuachane na nini? Tuachane na hongo. Ingine ni kijicho, jealousy. Wivu, tuachane na kuona na kijicho. Bwana Yesu asifiwe. Kuoneana nini? Kuoneana wivu. Ukiona mwenzako amebarikiwa, sema amen, na hata wewe kesho ubarikiwe kama nani? Kama yeye. Lakini usianze kusema siku hizi kinajifanya. Siku hizi amenunua TV nzuri kubwa ndio tuone. Bwana Yesu asifiwe. Hasa muone aje na wewe unakuanga kwako na yeye ako kwake. Nani ataona hiyo TV sana katikati ya wewe na yeye? Sasa amenunua aje muone. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na wivu. Wakati mwenzako anabarikiwa, pia wewe furahia, msupport, ndio pia wewe ukibarikiwa kesho pia yeye afurahie, lakini si ati urafiki inaachiliana saa zile wakati mwenzako ameinuliwa. Sasa hivi siku hizi si wa klasi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Second last ni kitu inaitwa matusi, kutukanana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haki tuache kutukanana. Siku hizi matusi ni kawaida. Hata unapigia mtu simu anakwambia wewe kwenda huko ng'ombe hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikianga we ng'ombe, nimekutafuta sana kwa simu, kwani umekuwa wapi? Fulani unakuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona matusi imekuwa kawaida, lakini inatufanya nini? Inatudefile. Mtoto anaitwa kuja hapa, angalia masikio na kama ya nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa surely Alafu mtoto akienda kutukana mwenzake kesho nguruwe, mama yake anachukua kiboko anafanya nini? Anamtandika, lakini anasahau mtoto anasikianga akitukanwa, mara anaitwa kuanzia asubuhi, ataitwa mbwa, aitwe mbuzi, aitwe kondoo, aitwe nini. Kwa hivyo kwa siku mtoto ameitwa majina ngapi? 5. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa sasa sema ni wapi. Mtoto tu aliita baba yake vizuri. Baba, baba akaitika yeye, akamwambia mbwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulicheka na tukajua hao watu wamezoea kutukanana nini kwa hiyo nyumba. Baba akikosea mama, mama anaitwa nini? Na wakati mama atakosea baba ataitwa? Kwa hivyo mtoto si anajua umbwa ni kitu mzuri. Si atakuita tu baba, utike tu akwambie umbwa. Bwana Yesu asifiwe. So matusi tuachane nayo, tusichukulie kama kitu ya kawaida, tuichukulie kama dhambi. Ingine ni kiburi. Tafadhali, kiburi tuachane naye. Ukiambiwa hii kitu ni mbaya, wacha kufurafura. Bwana Yesu asifiwe. Bibi akibadilishwa kwa nyumba anafura kama mandazi. Kazini ukiambiwa wewe wacha kufanya hii kitu, unafura. Kiburi hutaki kusikia, mpaka unafanya wanakupea barua, unafanya mpaka unafutwa kazi. Unashinda ukinipatia kazi ngumu, pastor niombee, wananifuta. Kumbe shida sio wao, shida ni wewe. Ni wewe ndio unaleta kiburi kwa kazi ya wenyewe. Nakwambia vizuri nani? Kuja kazi mapema. Wewe unaenda kazi yenyewe saa 2:30. Na walisema mkuje saa 1. Wewe unaona kama unaweza kosa kufutwa kazi. Tuachane na nini? Kiburi. Kanisani tuache kiburi, nyumbani tuache kiburi, kila mahali tunaenda tuache nini? Kiburi. Matatu ya wenyewe ukipanda, hiyo sio gari yako. Wakisema songa watu weke sambaza, acha kusema wewe ndio upande gari nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe acha tu waeke nini sambaza. Ambia Mungu nisaidie, nipate yangu. Nisikuwe napanda hii ya kuweka nini? Sambaza. Lakini nasema mimi sitaki kufinywa na kwa kuangalia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka naambiwa shuka. Shuka wenye wanataka kwenda na sambaza wapande. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho ni kitu ambacho kinaitwa upumbavu. Semeni upumbavu. Inaitwa ujinga. Tuachane na ujinga. Kuna watu wako na ujinga. Kuna watu wako na ujinga mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakienda kanisani wanapeleka huko mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Wakienda huko nyumbani wanaweka mchezo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatukataza hiyo maneno. Tukue watu serious. Tukiamua ni injili tunakaa kwa injili. Kwa injili. Tukiamua ni kazi, ukiwa kazini, amua ni kazi, usipeleke upumbavu kwa kazi ya wenyewe. Unafanya kazi unajificha, unaenda unakaa mahali unaanza kuingia nini? Unaanza kuingia TikTok. Unaweka tu. Ukipatikana huko, oh pastor amenipatia warning letter. Kumbe ni ujinga yako tu. Wewe tu hata wewe kazi hata kuna mtu alikuwa anashughulika na wewe. Wewe ndio ulifanya wakaanza kufanya nini? Wakaanza kushughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So, unapoangalia haya mambo yote ambayo tumeyaongelea, inarudi kwa mada yetu ambayo dhambi ambazo tunazifanya kwa mwili. So, tunapozingatia hiyo haya mambo yote ambayo tumeyaongelea, ya kwamba tupate tunajaribu tusifanye, ama tunajipatia elimu kidogo, ama tunawaerevusha wenye ambao tunakaa na wao. Tunapata Mungu at least atatukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapata hekalu la Mungu ambalo ni miili yetu. It will be more safe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Umesikia hiyo maneno? Kwa hivyo kuanzia leo nataka nione watu wameanza kubadilika, watu wamekuwa watu wazuri. Vile tunaanzisha hii huduma leo kwenda mbele, pitia tu kwa hizo zote nimepitia ndani. Ukitaka kitabu we chukua, ni Marko Mtakatifu mlango ni wa 7. Mstari ilikuwa ni mstari wa ngapi? Acha niwaangalie hapa ndio nisiwapatie the wrong information. Mstari wa 20 mpaka 23. Mark chapter 7 verse 20 to 23. Utaona tu hizo vitu zote hapo, wewe enda ujiangalie uko wapi. Na pale mahali uliteleza, rudi kwa barabara. Pale mahali ulienda vibaya, rudi kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe sana.